Yemi Alade ameonyesha kuchukizwa vibaya na kitendo ambacho kimemkuta dancer wake. Sasa ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram video ambayo inamuonesha dancer wake akiwa anakamatwa na polisi, na kwa mujibu wa alichokiandika Yemi Alade anasema kwamba dancer huyu amekamatwa kwa kosa la kujirekodi video akiwa anacheza mtaani tu, unajua zile, na ameitupia lawama nyingi sana jeshi la polisi, lakini pamoja na mfumo wa nchini Nigeria, na kuona kwamba kosa gani hili ambalo linaweza likamfanya mtu aweze kukamatwa eti kajirekodi video na kuweza kucheza tu mtaani. Sasa ameweza kuweka hiyo video na kuandika kwamba this is Nigeria, akaweka bendera, alafu akaendelea kwa kusema Lagos State CMS Police Station, yesterday my dancer was harassed for dancing on the street by policemen not wearing uniform. What was his crime? Dancing only in Nigeria. That uniformed man will rather prey on the innocent and protect the guilty. Thankfully, he was released yesterday, but they have seized his phone. Why? They said he has to come and see the area commander that next day. Why such abuse of power? Making this video and taking pictures is not crime in all civilized countries around the world. Let's make sure we share this video so our loved ones can be protected. Akawatag baadhi ya watu ambao pengine walishiriki kama katika kusambaza ama kurekodi hiyo video. Sasa kwenye ujumbe huu ni kama ulivyoona mwanzoni kabisa, analalamika kwa nini pengine jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa kama hii kuweza kumkamata huyu dancer wake, na kwa kosa tu akiwa anajirekodi mtaani hiyo video akiwa anacheza. Sasa anasema kwa nchi zote ambazo tayari zilishastaarabika, unajua zile masuala ya demokrasia na vitu vingine kama hivyo, sio jambo la ajabu kufanya vitu kama hivi mtaani. Inakuwaje polisi wanaweza kutumia nguvu kama hizi? So ni jambo ambalo limemkera na yeye mwenyewe ameonekana ameamua kutumia nafasi yake kupaza sauti na kukemea, pengine mwishoni hapa anasema hivi kuwalinda wale wengine ambao pengine bado hawajaathirika, lakini na wale wengine ambao wanakumbwa na vitu kama hivi ambavyo vimemtokea dancer wake.
Ya, ni kweli, na wakati unasoma nilikuwa na tafakari kidogo, nikawa najiuliza maswali mengi alafu nikakosa majibu mwenyewe kwamba inakuwaje mtu anaamua kucheza tu mtaani, na ukizingatia pia huyu ni dancer, ni kazi yake ya kucheza, si ndio? So polisi wanakuja kumkamata kwa kujirekodi video akiwa anacheza mwenyewe mtaani. Sijajua sheria za nchini kwao zikoje, lakini kiukweli kikawaida inakuwa sio kitu kizuri, na kama mtu unamkamata bado unamshurutisha kinguvu unavyombeba vile, yani inakuwa hata kwa picha ya kuangalia kwa macho ya kawaida inakuwa haipendezi. So ndio maana pia hata Yemi ameamua kuzungumza na serikali na jamii kuonyesha hajapendezwa na hicho kitendo cha dancer wake kufanya kitu kama hicho. Na kwa mfano kwa hapa kwetu Tanzania ni sidhani kama kuna shida mtu kama unacheza mtaani unajirecord video, yani ni ngumu kuona polisi akiwa anakukamata. Tumeona madensa wengi kina Mozi wakifanya hivyo, kina Angel Nyigu, watu kibao ambao wana passion ya kucheza, mtu nakuta anaweka ngoma mtaani anakuwa anacheza afu anajirekodi, ni kawaida tu. So unajiuliza huyu askari au huyu polisi ambaye anakwenda kumkamata huyu dancer, umeona kwa kosa gani? Sijui, labda sheria za nchini kwao zinakataza mtu kucheza hadharani, kujirekodi video, so sijajua, lakini kikawaida haingii akilini na sioni kosa katika hilo. So kuna haja ya Yemi kukemea hilo swala na lisitokee kwa watu wengine, maana inakuwa haina picha nzuri na haipendezi. Pia mwisho wa siku unaua tasnia ya uchezaji. Kuna watu ambao pengine wanapenda hiyo kazi ya kucheza kwa madensa, so wakiona leo namfanyia huyu wao inakuwaje? Umeona? Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaharibu pia hata vipaji vya watu mtaani.
Utakumbuka vile vile dancer wa Yemi Alade sio mtu wa kwanza kukamatwa. Hivi karibuni tumeshuhudia Tekno naye akikamatwa, na yeye alikuwa na shoot video, na kwenye hii video Amini alikuwa ameweka wadada ambao wamevaa nusu utupu, walikuwa kwenye gari na gari inatembea barabarani na wakawa na shoot hiyo video. Polisi wakadhani pengine ni tangazo, lakini mwisho siku aliweza kujitetea na kuweza kuachwa huru. Na huyu dancer wa Yemi Alade kama Yemi alivyoeleza hapo akaweza kuachiwa, lakini anacholalamika ni kwamba wanatumia nguvu kubwa sana kuwakamata watu kwa makosa ambayo haya make sense, au sio bwana?
Ile ya Tekno ile. Kuna vichupi mule. Sasa dai la usanii huu sio poa ndugu yangu. Ile iko nanio sana mwanangu ile.
Noma sana.
Ile mtihani ile kama umefunga mwezi wa Ramadhani, swaumu yote wanatengua swaumu ndugu yangu ile.
Wanatengua saumu.
Ile mtihani ile. Si mchezo.
Anyways, subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.